Upendo na umoja. Katika hali zote, ikiwa katika dhiki au faraja, ikiwa ameheshimiwa au kuteswa, mdhulumiwa huyu amewaamuru watu wote kuonyesha upendo, huba, huruma na upatano. Ewe mwana wa mtu, nilipenda kuumbwa kwako, ndipo nikakuumba. Kwa hiyo nipende ili nilitaje jina lako na kuijaza roho yako kwa pumzi ya uzima. Baha'u'llah. Muwe katika umoja kamili. Kamwe msikasirikiane Mungu na sio kwa ajili ya wenyewe, pendeni viumbe kwa ajili ya kuna kasoro katika kila mwanadamu na daima hautafurahi kama ukiwaangalia watu wenyewe. Lakini kama ukimwelekea Mungu utawapenda watu na kuwa mwema kwao, kwa kuwa ulimwengu wa Mungu ni ulimwengu mkamilifu na rehema kamili. Upendo halisi hauwezekani isipokuwa mtu ageuze uso wake kumwelekea Mungu na kuvutiwa kwenye uzuri wake. Abdu'l-Baha. Kila mmoja anapomwangalia mwingine huona uzuri wa Mungu ndani ya roho yake, na akutapo hali la kufanana kama hii, huvutiwa mmoja kwa mwingine katika upendo. Upendo huu utafanya watu wote kuwa mawimbi ya bahari moja. Upendo huu utawafanya wote nyota za anga moja na matunda ya mti mmoja. Upendo huu utaleta utambuzi wa upatano wa kweli, msingi wa umoja halisi. Mawazo ya upendo ni mjenzi wa udugu, amani, urafiki na furaha. Kama ukitamani kwa moyo wako wote urafiki na watu wa mbari yote duniani, fikira yako ya kiroho na inayojenga itaenea, itakuwa shauku ya wengine, ikiongeza nguvu zaidi na zaidi mpaka itafikia akili za watu wote. Kama roho mbili zikigombana na kubishana juu ya swali moja kati ya maswali matakatifu, wakitofautiana na kushindana, wote wamekosea. Hekima ya sheria hii isiyokanushika ya Mungu ni hii, kwamba kati ya roho mbili kutoka miongoni mwa waumini wa Mungu, kusiwepo mabishano na mashindano, kwamba waweze kuzungumza pamoja kwa urafiki na upendo usio kikomo. Kama pakitokea dalili kidogo tu ya mabishano, lazima wanyamaze na wote wawili wakatishe majadiliano yao, lakini waulize ukweli wa suala hilo kutoka kwa mfasiri. Ni wajibu wetu na heshima kutafsiri upendo na moyo wa ibada tulio nao kwa imani yetu ipendwayo katika vitendo ambavyo vitaleta ubora wa juu kabisa wa binadamu. Jambo muhimu kabisa kati ya yote ni kwamba upendo na umoja lazima vienee katika jamii ya Kibaha, kwa kuwa hiki ndicho kile ambacho watu wanatamani sana katika hali ya giza ya hivi sasa ya ulimwengu. Ili kupata umoja huu mkunjufu, jambo mojawapo muhimu lililosisitizwa na Baha'u'llah na Abdu'l-Baha ni kwamba tupinge mwelekeo wa kiasili wa kuangalia na kufuatilia makosa na udhaifu wa wengine badala ya kujiangalia sisi wenyewe. Kila mmoja wetu ana wajibu juu ya uhai mmoja tu, nao ni ule wetu sisi wenyewe. Maneno yarudiwayo mara kwa mara ya Bwana kuhusu umoja na ushirikiano wa upatano miongoni mwa marafiki lazima yakumbukwe kwa uangalifu na kwa makini zaidi hivi sasa kuliko wakati wowote mwingine. Hakuna kitu ambacho ni kinyume zaidi kwa roho ya imani kuliko kutopatana na ugomvi, vitu ambavyo ni matokeo yasiyoepukika ya ubinafsi na tamaa. Kujitenga halisi na utumishi usio na ubinafsi, Haya ndiyo lazima yawe madhumuni pekee ya kila muumini wa kweli. Shoghi F. Kutokuelewana mara nyingi hutokea kwa ajili ya shauku kubwa walio nayo marafiki kwa imani na pia kutokana na uchanga wao. Kwa hiyo lazima tuwe wavumilivu na wenye upendo sana mmoja kwa mwingine na kujaribu kusitawisha umoja katika familia ya Kibaha. Kuhusu swali lako juu ya haja kubwa zaidi ya umoja miongoni mwa marafiki, hakuna shaka kwamba hivi ndivyo ilivyo, na mlinzi huona kwamba mojawapo kati ya vyombo vikuu kwa kuendeleza ni kuwafundisha Wabaha wenyewe katika madarasa, na kwa kupitia mafundisho, kwamba upendo wa Mungu na hatimaye wa watu ni msingi muhimu wa kila dini, ikiwemo yetu wenyewe. Kiwango kikubwa zaidi cha upendo kitaleta umoja mkubwa zaidi, kwa sababu huwawezesha watu kuvumiliana, kuwa wenye subira na kuwa wasamehevu. Shoghi Effendi. Popote ilipo jamii ya Kibaha, ikiwa kubwa au ndogo, acha ibainishwe kwa hisia zake za kudumu za usalama na imani, kiwango chake cha juu cha uadilifu, uhuru wake kamili kutokana na aina zote za ubaguzi na chuki, moyo wa upendo miongoni mwa washiriki wake, na kwa mfano wa maisha yake ya kijamii yaliyosukwa pamoja kwa ukaribu mkubwa. Nyumba ya Haki ya Ulimwengu.